Wakati ambapo unaenda kwa mazoezi yako,
you will find hardship there.
utapata ugumu pale,
You will find persecution there.
utapata mateso pale,
There will be struggles there.
utateseka pale.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
They will ridicule you.
Watakukemea,
Usidhani ati itakuwa tu mzuri.
usidhani itakuwa tu mzuri.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But this has drifted the church from the Lord.
Lakini hii imetoa kanisa kutoka kwa Bwana.
What is the Bible saying?
Je, Biblia inasema nini?
2 Timothy
Timotheo wa pili mlango wa 3
3 from verse 12, the Bible says,
mstari wa 12, Biblia yasema,
in fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted.
naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
The Bible says,
Biblia inasema
if you have chosen this walk,
wakati ambao unachagua tembeleo, haleluya,
hallelujah, maybe you joined here,
wakati mwingine uliungana na au kukuwa katika huduma, lakini wakati uliingia hapa uliungana na Bwana Yesu asifiwe.
you are not in this ministry, but when you entered here, you joined us. Praise the Lord. But the Bible is promising
Lakini Biblia inaahidi
that, angalia, in this walk,
ya kwamba tazama, katika mtembeleo huu
there must be persecution.
lazima kukuwe na kuteswa,
And if you are not passing through persecution,
na wakati ambapo haupitii kuteswa, tazama wokovu wako tena.
then check your salvation twice. The Bible is promising hardship.
Biblia inaahidi mateso,
The Bible is promising struggles.
Biblia inaahidi ugumu.
Hallelujah.
Haleluya,
That these things are there.
ya kwamba vitu hivi ziko pale, lazima vitendeke.
They must happen. And even Jesus told his disciples,
Na hata Yesu aliambia wafuasi wake
be ready to be persecuted.
kuwa tayari kuteswa.
And do you remember how the disciples died?
Na je, unakumbuka jinsi wafuasi walikufa?
Hallelujah. All of them were killed because of the gospel of Jesus.
Haleluya, wote waliuliwa kwa maana kulikuwa na ujumbe wa Yesu.
But why is it that the persecution of the world drifting us away from the Lord?
Na je, mbona mateso ya dunia inatutoa kutoka kwa Bwana?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
A generation or a church that loves kubembelezwa.
Kizazi, kanisa napenda kubembelezwa,
Don't tell him or her, don't tell him or her something harsh.
inamwambia hataki kuambiwa kitu mbaya,
Utamuumiza, atatoka kanisani.
utamuumiza na atatoka kanisa,
Ati sin should not be rebuked.
ya kwamba dhambi haifai kukemewa,
Utamuumiza, atatoka kanisani.
utamuumiza na atatoka kanisani.
Hallelujah. That will only mean that that sorrow that you will have once you've had your sin rebuked here,
Haleluya! Hiyo inaonyesha tu ya kwamba ile huzuni ambayo unayo wakati ambapo unasikiliza dhambi yako ikikemewa hapa, itakuwa kama ile ya Yuda.
itakuwa kama ile ya Judas. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Why is the struggles of this world?
Je, mbona mawazo ya dunia hii?
Why are the worries of this world?
Mbona mateso ya dunia hii?
Why are the worries of this world drifting us away from the Lord?
Mbona mateso ya dunia hii inatutoa kutoka kwa Bwana?
And yet the Lord is promising, if you decided to walk on this journey, hallelujah, then you must be persecuted.
Na Bwana ana wakati ambapo unaamua kutembea katika mtembeleo huu, haleluya, lazima uteswe, lazima ukemewe.
You must be ridiculed. Hallelujah.
Haleluya.
Wewe unaenda maybe teaching practice or the attachment,
Unaenda teaching practice
and you are saying in your heart, hakuna kitu ngumu nitapitia.
na unasema moyoni mwako hakuna kitu kigumu ambacho nitapitia.
Saa hii neema inatosha.
Wakati huu neema inatosha.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
What if you find that in the area that you are,
Je, kama utapata wakati pale ambapo uko
they all oppose the ministry?
wote wanakataa huduma, utawacha?
Utawacha. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Utawacha Mungu.
Je, utaacha Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
It is not easy.
Si rahisi
It is really not easy.
kwa kweli, si rahisi
Sana sana when you are in attachment.
kwa wale ambao wanaenda,
If you don't stand with the Lord,
wakati ambapo hautasimama na Bwana utaanguka.
you will fall. They are there to test your faith.
Wako hapo
20,
20
22,
mstari wa 22, Biblia asema,
the Bible says, "And now, compelled by the Spirit, I am going to Jerusalem, not knowing what will happen to me there. I only know that in every city the Holy Spirit warns me that prison and hardships are facing me. However, I consider my life worth nothing to me. My only aim is to finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me, the task of testifying the good news of the God's grace."
Anasema, basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, na nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningojea, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu.
Paul is saying that he is just going, but in the heart, he is convinced that there is nothing good ahead.
Paulo anasema ya kwamba anaenda tu, lakini moyoni ameshawishika ya kwamba hakuna kilicho nzuri mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Except for the imprisonment.
Ila tu kwa kufungwa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Except for the persecutions.
Ila tu kwa mateso.
Paul is going, but he is expecting all this.
Paulo anaenda, lakini anatarajia haya yote.
So why are we as Christians
Je, mbona sisi kama Wakristo
expecting only good things?
tunatarajia tu vitu vizuri,
That when you are in the Lord Jesus,
ya kwamba wakati ambapo uko katika Mungu utakuwa unafurahia wakati wote, hakuna kuteswa.
you will be happy all the time. There is no persecution. The Lord fights for you all the days of your salvation.
Bwana anakupigania kila wakati wa wokovu wako.
Yes, the Lord fights for us,
Kwa kweli Bwana anatupigania,
but persecution are the part of a Christian life.
lakini kuteswa ni sehemu ya maisha ya Mkristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's why we need the Holy Spirit, so that he may help us overcome, so that he may convict our hearts,
Na ndio kwa maana tunahitaji Roho Mtakatifu ili atusaidie tushinde, ili aweze kushawishi mioyo yetu,
that our hearts may be prepared.
ili mioyo yetu iwe imejiandaa wakati ambapo tunaamka asubuhi.
As we wake up in the morning, the Holy Spirit may help us
Roho Mtakatifu tusaidie na kusaidia mioyo yetu,
and help our hearts, so that whatever the day brings,
ili kitu ambacho kitafanyika mchana,
the heart can endure.
mioyo inaweza kustahimili.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke 12:22.
Luka 20:22.
The Lord telling us not to worry.
Bwana anatuambia tusihuzunike.
The Lord is saying that we should not worry.
Bwana anasema tusihuzunike.
The Bible says,
Biblia asema
Luke 12:22.
Luka 12
Then Jesus said to his disciples, "Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat, or about your body, what you will wear. For life is more than food, and the body more than clothes. Consider the ravens, they do not sow or reap, they have no storeroom or barn, yet God feeds them. And how much more valuable you are than birds. Who of you, by worrying, can add a single hour to your life? Since you cannot do this very little thing, why do you worry about the rest?"
Kikuu.
The worries of the universities
Huzuni ya chuo kikuu
has driven away from the Lord.
imewatoa kutoka kwa Bwana.
They are neither hot nor cold. They only appear to the services of the Lord once, twice. Saa zingine hawakuji kabisa.
Wanakuja kwa ibada ya Bwana mara moja ama mara mbili, wakati mwingine hawakuji kabisa, hawakuji katika ibada ya Bwana.
They are not fully into the house of the Lord. Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus. You find their brothers in their own world
Unapata ndugu wako katika dunia yao
still wearing jeans.
wanavalia jeans,
Bado wananyoa vile wanataka.
wananyoa jinsi wanavyotaka.
The sisters pia wakienda
Kina dada pia wakienda
bado wanasuka.
wanasonga.
Hallelujah.
Haleluya,
They still put on like the world
bado wanavalia kama dunia,
because they have not given their heart to the Lord.
kwa maana wajapeana mioyo yao kwa Bwana.
And now the Lord is calling us,
Na Bwana sasa hivi anatuita
us of little faith.
sisi wanao imani ya chini,
We've not trusted in the Lord.
hatujamwamini Bwana.
Remember Jesus in John 14, from verse 1, he said, do not let your hearts be troubled.
Kumbuka Yesu katika Yohana 10 mstari wa kwanza anasema, msifanye moyo wenu kuwa
Believe in me, believe in me, and also believe in God.
muamini kwangu, amini, amini kwangu, amini pia kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't let your heart be troubled.
Usifanye moyo wako kuwa na wasiwasi ambayo itakufanya utoke kwa Bwana.
That will make you go away from the Lord. Trust in the Lord.
Mwamini Bwana,
Trust also in God.
mwamini pia kwa Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He is able to do everything for us.
Anaweza kututendea kila kitu,
Nothing is impossible with him.
hakuna kilichogumu kwake.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us read as I finish.
Ninapomalizia, acha tusome
1 Corinthians 10,
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10
12 to 13.
mstari wa 12 hadi 13.
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza,
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza
10,
mstari wa 10, mlango wa 10 mstari wa 12.
verse 12. So, if you think you are standing firm, be careful that you don't fall. No temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it.
Anasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
The Lord is saying that He will always provide a way, no matter the temptation that has come on your way.
Bwana anasema ya kwamba ataleta njia, isikuwe jaribu lolote ambayo imekuja njiani mwako.
Maybe it is your parents
Wakati mwingine ni wazazi wako
that you see
ambao unaona
that wanakukataza usikuje kanisani.
wanakukataza usije kanisani,
And now this has made your heart worry so much.
na hili limefanya moyo yako kuwa na tatizo na inakufanya utoke kwa Bwana.
And it is now drifting you away from the Lord. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But look, if that is just for a while,
Lakini tazama, kama hiyo tu ni kwa wakati fulani,
maybe the struggles with your family,
wakati mwingine ni shida na familia yako,
the struggles with your families,
tatizo na familia yako,
hiyo kung'ang'ana.
kung'ang'ana na familia yako.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And now with the time, kumbe the Lord wanted you to overcome
Na kwa wakati fulani, wakati mwingine Bwana alitaka ushinde
so that you may help them too, so that they may see the sense of salvation,
ili wasaidie pia, ili waweze kuona maana ya wokovu,
so that they may also realize the time we are living in, so that through
ili waweze kugundua wakati ambao tunaishi,
Pleasing the Lord,
Kwa kumpendeza Bwana unatoka,
you go away. We are no longer seeing you.
hatukuoni tena.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
As I finish, now what is the verdict?
Ninapomalizia, je, hukumu ni nini?
What is the conclusion of the matter? Hallelujah.
Utima wa maneno ni gani?
Concerning what the Bible is saying, concerning what the Lord is saying,
Kuhusiana na kile ambacho Biblia asema, kuhusiana na kile ambacho Bwana anasema,
and concerning the condition of the heart of the church.
na kuhusiana na hali ya moyo ya kanisa sasa hivi.
What is this? What is this? The conclusion of the matter or the verdict.
Mwisho wa hukumu.
Acts 3:19.
Matendo ya Mitume 3:19.
Acts 3:19. The Bible says, repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord.
Amen.
Acts 3:19.
Matendo ya Mitume 3:19, Biblia asema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is saying, let us now repent.
Biblia asema ya kwamba tutubu.
When you see that you are so much troubled,
Wakati ambapo unapata umetatizika sana,
let that bring you to the house of the Lord.
hiyo ikulete katika nyumba ya Bwana.
Run to the house of the Lord.
Kimbia katika nyumba ya Bwana,
Cry to the